Inasema Yesu akasema, ombeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Munisikie? Yesu alijua kuna baba yetu aliye duniani. That is why hakutaka confusion. Alisema ombeni hivi, Baba yetu aliye, maana alijua kuna baba yetu aliye. Kumwombe kwa vile mnanilenga tu, kuna siku utaongea utalengwa hivyo. Uzuri malipo ni hapa. Unaona vile unaangalia hivi hivi? Mungu alali. Yesu alisema ombeni hivi, Baba yetu aliye. Alijua kuna baba yetu aliye. Yesu baba. The only person anashare jina na Mungu kwa hii dunia ni baba. Mungu anaitwa baba na nyinyi mnaitwa baba. Ehe. Kikuren Jehova kwanda ako chumi yu area. Kora ko kwanisiek. Kamwa komie. Na Mungu akiwapea jina alijua mtafanya kila alisema. My sister, hata sio mbaya ukiamuka asubuhi umwambie baba, your husband Thomas, Baba yetu uliye duniani, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ndio watoto wasicheze, na unipe mkate wa kila siku. I hope you understand. Tupe mkate wa kila siku. Unaweza tumia singular ama plural. Hello? Unajua Mungu ana utatu na familia kuna utatu. Mnanipata? Kwa boma kuna utatu na mbinguni kuna utatu. Mbinguni kuna Mungu Baba na hapa duniani kuna Mungu Baba ya area. Kikure na konu che suppose kokon tuguk. Ko ngitebi siyam chebo chepyoset kotun otuitosi ak Kiptayat nekikonin kainet. Kumetokea wazee lesi mpaka wakifika kwa boma, hata kama nyama imekarangwa. Ikose kole hala kwanyinyi wenye supu. Bendo ni kole ng'o? Niongezee supu. Nani alinunua hiyo nyama? Ako maiboisiek iman sikoba chepyosok. Makwek sine. Ngen mami bichoto yu so komwoinewo. Usiruhusu kukula nyama yenye bibi amenunua. Thomas, wewe nunua nyama. Na kama atanunua ni kwa hiari yake. Wazee tuko pamoja. Mambo ya kusema nkumomi chumvi, kuiya chumvi. Ngomocho mwaita, kuiya mwaita. Na hii mboga, hii chai haina maziwa mingi, itinye teta. Kokoit korit sikeam ko mama. Sikeba lagok sukul ko mama. Yaani kuna wamama wanaishi wajane na mzee ako area. To. Kale hii komeng'is chepyoset kuni kikome boyot ako tukosobe boyot. Ako mereri mpaka kole natinye mbaret ekaisiek 5 itinye chebo nee? Kemwa akot en Nandi kuna manyumba hata imeitanishwa jina ya wamama. Kilen Kapenina. Ka Magdalena. Ako tukosobe boyot. Kakurto ano, kabitunano, kekure kainetab kaitang'ung. Ngomwoiwoi. Yaani inakuaje jina ya kwa wewe ati sasa Thomas kemutai kelen ka Brenda chebo nee? Koibu ne Brenda makoitu. Suppose koik kap Thomas akoi betut nekitubin. Ebi kekure kap Orikten kapana lagocha akot kosobe boyot. Kaikai iwe boyot sikenai kele kiwe is. Ngot ko kikekure kaitang'ung kainetab chepyoset, enda piga marufuku. Na style ya kupiga marufuku ni kuwajibika. Lipa fees, nunua chakula, leta nguo, tutafuta jina pole pole. That is what we are promising. Lakini so long as unakula ugali yenye bibi ameleta, bado jina itakuwa ya bibi. Ngimete konami pressure, kokamwau. Niko sawa? Sasa Brenda, ukifika kwako, huyu mume wako ni Mungu. Baada ya Mungu ni yeye. Umenipata? Na nimesema sio mbaya hata ukiomba asubuhi. Ninasemanga kwa ndoa maana nimemaliza. Ndoa ni mahali Nasemanga ni chairman, mama ni secretary na watoto ni BOM members. Nirudie Brenda, nirudie. Baba atabaki chairman, mama ni secretary, watoto ni BOM members. Mama ni secretary sababu wasahau wingi. Ukipanga kila kitu hivi mama hawezi sahau. Hata hiyo mama unaona hapa anakumbuka kibeli nekikirabai 2000. Kale kirabai changorot aro iletwa. Ki saa 9 ako ki Jumatatu. Bwana ama mnasahau. Mwana utie na kila kirabai koro ile. Hata anasema patane ili. Ndio naambianga wanaume ukichapa bibi, chapa pole pole. Siku ile utazeeka, aki sikudanganyi, wata revenge. Rishe ninye baba, otuko mi kwalenda. Nam lakwetab biik, iri lakwetab biik, isuse itik. Ikochigei 30 years. Kalenjin my friend, makibutun kimyet. Ilole loliot mabeku. Utakoa inaishi. Zile kitu. Utapokea malipo. Hapa ni dunia. Ukichapa bibi ujue ni secretary anaweka agenda na minutes ya mkutano. Wamama mnasahau kweli? Ndio maana wazee wengine wamezeeka, hawaoshewi nguo, hawapewi ugali, na mama akitema anamtemea. Kwa sababu analipisha ile vitu alifanyiwa. Ninakuombea Brenda, ukienda kwako, samea huyu mtu ili ukizeeka usilipishe kisasi. Sawa sawa? Na unapoomba pia ongezea tusamee makosa yetu kama vile tunavyokusamee, na uwe umemsamee. Hapo ndio itakukamata. Ile maombi ya Yesu, tusamee makosa yetu kama vile mimi Brenda ninavyokusamee yale ulinikosea. Nyochingat boyong onyochinge ope pamoja. Warembo mlio kwa hema, kama hujaolewa mpange kuolewa haraka. Kuolewa inaenda ikiwa expensive. Mtoke kwa soko. Mimi nakwambia, tokeni kwa soko. Soko imeanza kuharibika. Wanaume muko, soko imeharibika. Hata saa hii kufikisha 18 years unalipia 1000. Ndio nimeona watu wengine watabaki 16 years hawatafika 18. Hata kukufa saa hii ni kali. Death certificate mnasikia ni ngapi? Amuliona ni Thomas, ni ngapi kulipa death certificate saa hii? Ni pesa mzuri. Imagine kukufa pia ni expensive. Kukufa. Ndio niliona jamaa mwingine juzi anasema anataka kuapply yake, maana anaona siku ile atakufa itakuwa imefika milioni 1. So ameanza kuapply yake ikuwe ready. Sasa tunawacha hili neno. Kila jamii waishi kwa amani. No marriage is perfect. Live a decent marriage. Na uone ndoa yako kwamba this is the only place I can enjoy life. Unajua kuna mtu anasema nitakikikuona mboyondoni. Boyon ningepewa hii mzee hapa chini. Akwe yangu. Hawezi kuwa yako. Mungu alipima akaona uenda simu mwenye uko naye. Ker Jehova iwek cheitinye. Akerkerenotet koker kole the best person ni huyu. Sikokwere metit. Kekoni lakwetab biik ne soft ibare. Ina Jehova kokonin boyot ni chebiwo nusu, normal nusu. Hata wewe huyo bibi uko naye hata kama amevaa hivi. Hivi. Akina Jehova kole ngokonin nito ituliani en sobet. Ndakikonin le kityo my God. Kaile. Kokime. Shukuru kwa ile uko naye na watu waishi kwa amani. Ninabariki safari ya Thomas na Brenda ya kwamba vile mmeleta public participation na imepitishwa, mwende muishi kwa amani. Siko sawa? Mimi nasaliwa evening,